Ndugu Waislamu watukufu, ipokeeni hadithi hii kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam inayoashiria kwamba tunakisogelea kiyama. Iko hadithi na ninaisema, na we uzinduke, utaona namna tunazidi kusogelea kiyama. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, latankadhanna ura al-islami urwatun urwa wa kullama intaqadat urwatun tashabbatha an-nasu billati taliha fa awwaluhunna naqdan al-hukmu bikitabillah wa akhiruhunna as-salah. Niazime masikio. Mtume anasema zitavunjika nguzo zinaojenga Uislamu. Latankadhanna ura al-islami, nguzo na jengo la Uislamu litavunjika vunjika. Wa kullama intaqadhat urwatun, na kila ikivunjika nguzo moja katika nguzo zinaoubeba Uislamu, ikivunjika moja, sio kama watu watalia au labda watasikitika au labda wataona tabu, la, nguzo ikianguka, tashabbatha nnasu billati taliha, watu wataelekea kuivunja na inayofuata. Ikianguka moja, watu wanakimbizana kwenda kuiangusha nyingine inayofuatia. Mtume akatuambia fa awwaluhunna naqdan, ya kwanza kabisa itakayovunjika alhukmu bikitabillah, ni kuhukumiana kwa Qur'ani. Nguzo ya kwanza kufa duniani ni kuhukumiana kwa Qur'ani, yani vile Qur'ani iwe ndiyo muamuzi wa wanadamu wote, hili la kwanza litakufa. Wa akhiruhunna sala, na nguzo ya mwisho itakayokufa ni kuswali. Waislamu, siku mkija mkiona au mkasikia dunia nzima hii hakuna tena mtu anayeswali, basi kiyama kimekushafika. Ukiona hakuna mtu anaswali na ulimwengu hauwezi kuendelea. Mungu hawezi kuacha dunia ya watu wasiomwabudu. Allah amekuleteni duniani ili mumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ikifika siku hakuna ibada tena, mtakuwa hamna sababu ya kuendelea kuwepo hapa. Ulimwengu utaishia hapo. Ya kwanza kufa ni kitabu cha Mungu, na nyote hapa ni mashahidi wote, kuanzia Tanzania, Afrika, Ulaya na duniani. Hebu jaribuni kutazama nchi gani imebaki ambayo Qur'ani ndiyo muongozo wake. Yaani mambo yao, katiba yao ni msahafu. Nchi gani iliyobakia? Maneno ya Mungu yameshawekwa pembeni na watu wa dunia. Sasa hivi muongozo wa dunia ni akili za wanadamu. Wanadamu wanakaa mahala, wanaita mabunge, wanaita vikao, makongamano, waite watakavyoita, yale mawazo yao watakayonyenyuka hapo ndiyo muongozo wa dunia. Na Qur'ani ipo na Mtume Muhammad yupo, na sio hapa tu, ulimwenguni kote huko Qur'ani. Basi tena, lakad bakiya alquranul karim tilawatan, Qur'ani imebaki kusoma tu. Baadhi yenu hapa maskini mnashika msahafu mkasoma, sio kuifuata. Qur'ani iliposema mzinifu apigwe bakora, dunia nzima hakuna anayetaka habari hii. Iliposema mwizi akatwe mkono, mmeona wapi anakatwa mkono? Saudia tumeona watu Saudia wanakatwa mkono, sie kwa macho tunakwenda, wanakatwa mkono wageni. Saudia akiiba mgeni anakatwa mkono, hakuna Msuudia hata mmoja anakatwa mkono. Ndio hukumu gani hiyo? Hukumu ya ubaguzi. Kwa hivyo mpango wa Qur'ani kuwa ndiyo kiongozi kwenye dunia huu ushavunjika, haupo tena. Litakalovunjika, litakalomalizia ni kusali. Sasa hivi tunashuhudia kuna nguzo nyingine nayo binadamu wanaelekea kuiangusha, na nguzo yenyewe ni hija. Sasa hivi ni hija. Hija inavunjwa bidawa wabai korona, kwa madai ya maradhi ya korona. Hija sasa hivi inatiwatiwa nyundo, inatiwatiwa makucha, na msishangae kuna siku moja mtaambiwa hakuna kuhiji miaka 10, hakuna kuhiji miaka 20. Ndiyo mambo yanakwenda mwisho. Isalu anfusakum, jiulizeni nyewe wenyewe, ikiwa korona itadumu, Mungu aiondoe inshallah. Yaani kama itadumu korona kwa hali kama hizi, hali ambazo ndani yake kuna maneno ya kweli, kuna maneno ya kisiasa, kuna maneno ya kibiashara, humu humu kwenye korona. Yaani kwenye korona kuna maneno yote. Wanasiasa wana maneno yao, na watu wa yani hawafanya biashara wana... Hivi hamjui mtu Aliyetengeneza kiwanda cha kuuza sanitizer, huyu kweli ana haja korona ishe? Aliyeunda kiwanda cha sanitizer, huyu dua yake nini? Dua yake korona iishe ibaki? Akili zenu nzima mnanielewa nasema kitu gani? Na kuna mwingine tu hata mtaani hapa, yeye ana cherehani yake bwana, anatengeneza barakoa kwa cherehani. Barakoa ina market kama korona ipo. Kama korona hakuna, barakoa haina sababu ya kuwepo. Muundaji wa barakoa kama we umo umu, tuambie dua yako nini? Unaomba dua gani kwa barakoa hizi? We unaomba dua korona ife isife? Isife korona ili barakoa uendelee kuunda. Sasa korona ndani yake kuna siasa, kuna biashara, kuna ushetani, kuna kila kitu. Isalu anfusakum, itakuwaje hali kama itaendelea hivi korona? Maana yake kuhiji hakuna tena, hakuna wanadamu kwenda zao kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaelekea mwisho wa dunia. Sasa ili eneo hili natoka mimi nikae chini. Ndugu Waislamu, hakuna mtu yoyote ambaye hajui kwamba Uislamu una maadui. Uislamu una maadui toka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wako maadui wa zamani na wa sasa, na wapo. Wako wanaoonekana na wako wasioonekana, lakini wapo. Chukua nchi ya Saudia ambako ndiyo hija inafanyika. Saudia tunafahamu ina maadui chungu nzima. Wachanganye maadui wawili, maadui wa Uislamu bidhatihim, wachanganye na maadui wa ile Saudia yenyewe kwa dhati yake. Hao bila shaka hivi inavyoendelea kuwa korona ipo na watu hawakwenda hija, hiyo ndiyo furaha yao, ndiyo furaha ya maadui. Nguzo ya hija inatikiswa, na sasa inatikiswa sana, hatujui mwakani itakavyokuwa. Namuomba Mungu atusaidie mwenyewe, Allah tusaidie mwenyewe. Mimi nakuomba, wametuzidi nguvu watu hawa, lakini wewe unawazidi nguvu ya Rabbal Alamina. Kila aliyetia njama, iwe kwa neno au kwa kitendo, hata korona ikawepo, aliyefanya njama ili korona ionekane bado ipo, Mwenyezi Mungu tunakuachia mtu huyo, huyo mtu shughulika naye. Sisi wengine waoga, wengine hawana oga na Mungu wala hawana oga na chochote. Sisi tunakuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo hii ya hija ishatikiswa, ile ya kuhukumiana kwa Qur'ani imeshatikiswa. Sasa tukitoka hija tutaingia zaka. Zaka nayo inatikisika. Wanaotoa zaka duniani inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria, unase ya maadudatin, ni watu wanahesabika. Pana watu wanatoa sadaka wakiamini wametoa zaka, ile zaka ilivyotajwa na Mtume haitolewi tena. Ya Rab, utakuja kuona sasa hukumu kwa Qur'ani haipo, hija inatikiswa, zaka haitolewi vizuri. Sasa kumbebaki nini? Nenda kwenye saumu ya Ramadhani. Nyinyi watu, Mwenyezi Mungu akurehemuni nyote, hamuwashuhudii Ramadhani watu kwa makusudi mazima wanakula barabarani, tena Waislamu, tena Waislamu wenzako, mwingine ni jirani yako, mwingine ni mtoto wako, na mwingine ni mke wako, mwingine barabarani Waislamu wanakula ayanan bayana. Hiyo ni saumu na hija nishaitaja. Kumebaki nini? Imebaki swala. Swala inakuwa vipi? Ni khutba yangu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.